So alikuwa mwalimu wangu primary. Vile nilianza kushika shilingi 200 niko darasani. Sasa nilikuwa na shida mwalimu anasema nini? Nikiwa na 200 kwa mfuko na niko primary na niko na duka. Juu nilikuwa nimeenda hapo kwetu kwa fence, nikakata fence, nikaweka kabakara. Sasa ati naweka stock ya duka ilikuwa kama 2 liters ya paraffin, uga ile dogo ya ugali kama 5, kidogo chumvi, tu vitu tu shopping kidogo. Vile aliona sisikii masomo juu ya pesa, akakuja akaambia my father, akatai my father alikuwa anakuja some weekends. Kamwambia kijana si baya, lakini tangu aanza kushika pesa mambo ni kama inaanza kuleta shida ya masomo. So my father akaniambia ataninunulia hiyo shopping yote ya duka yangu. Na akainunua, ilikuwa shilingi 600. Shopping ya at supermarket yangu sasa. So hiyo shopping yangu 600 nikanunua a small goat tugetaga kori kwa my grandfather. My grandfather was my very good friend. Juu tulikuwa the same homestead hapo chini, akitumana ni mimi, kuchinja kuku ni mimi, hiyo story. So my grandfather had a goat. Ilikuwa inazaa triplets. So kwa sababu nilikuwa napenda pesa, nikaona hii story ya my father amenunua hii shopping yangu, nitanunua ka goat kadogo. Na juu sasa nilikuwa naona genetics ya ile ya mzee ya guka inazaa triplets. Nilikuwa nafanya hesabu, ninunue izae triplets, triplets ivae triplets, triplets izae triplets. So nilikuwa naona hata my father amefanya vizuri, amenileta kwa ile njia nitatajirika hata zaidi. Juu nilikuwa naona nitakuwa na mbuzi kama 1000 in a short while. Nikanunua triplets kwa my grandfather shilingi 600. Ilikuwa ya black na tumaroro ya white. Ya white na tumaroro ya black. So ngigura kori. Ati sasa nafikiria nikapea majani haraka haraka kakue haraka haraka ndio kazae triplets haraka haraka. Ngikahe irio ngikahe nikakapea. Najua hapa tuko Kenya mzima, so nataka kuongea lugha ya taifa. Nikakapea, nikakapea. Nikakapea ile tunaita mukengeria. Kaburi gakĩimba gakĩigana mbaruni, gakĩhũra thĩ. Kaburi gakwa gagĩthiĩra. Rĩu ngĩcoka kĩrathi proper ngĩmenya hĩ ĩno thĩanga ndĩrenda nyambe ngie mbũri thaa ici. Nikaanza hiyo story ya kusoma, nikasoma Gathuke-inĩ. Nikaitwa Kiaguthu. Barua ikakuja nyumbani. My father, one day niliona my father was very happy. Juu my father mnamjua, alikuwa saa ingine anapewa kakitu kidogo saa ndio aone barabara. So my father vile alikuja, I have never seen more happier. Akaona nilikuwa hiyo saa ilikuwa over 700 marks. Nilikuwa na 434. My father akasema, yes, you see this is my son. Ni hau niho ndaiguire arĩria gĩthũngũ. Alifurahi sana, kijana amepata marks mzuri na ameitwa, akakuja akaona nimeitwa Kiaguthu. Wakafurahi kuona page ya kwanza Kiaguthu. Page ya pili wakaona school fees ni pesa ngapi. Hey, wakaona hata hii Kiaguthu hii pesa. Wakaona carpenter hapa ni madhi, hata kahawa ikilipwa ni peji 5. Hey, wakakaa kiasi, sijui kuna endaje, wanapima pima hivyo weather waone ya kipesa. My sister walikuwa wanasomea Jobe High School. That time it was mixed. The principal then, Mr. Muraya, who is the current principal of Thika High, alikuwa prince, alikuwa deputy Jobe. So alikuwa anajua my mother, yule mtumia ule oka kuyarĩria nĩ ũndũ wa bithi o hĩndĩ o hĩndĩ. So vile my mother hiyo December ndio to report, akasikia yule Mr. Muraya wa Jobe amefanywa principal na akapelekwa Kiambugi hapa St. Paul. Mathe akimenya mwanake ũgũthiĩ Kiambugi. Kwa sababu hapo ndio kuna principal already anajua mashida yetu. That is how I ended up coming to St. Paul's. Na nikasomea huko from form 1 to form 4. Hapa nilikuwa from first year nilikuwa nashona viatu. Na sio story, literally. Nilikuwa naona pale kumeanza kunyesha, uwanja unajua ile uwanja ilikuwa hivyo hivyo tu. Kukinyesha inapata matope. Nilikuwa naona kukinyesha mimi nafurahi. Juu ukikanyaga hivi unaacha soro ya kiatu.
Ukiacha soro ya kiatu, hiyo ni 30 bob kwa mfuko. Kushona rurigi kiatu kigima. So nikaanza viatu hapa nikiwa form 1. Form 2 nika upgrade. Tulikuwa hapa Kiabugi na clubs, irabu, drama club, science club, CA na CU. Nikaingia science. Sasa tulikuwa na canteen katika ile kiholo yenu pale. Canteen ilikuwa hapo. So ka canteen ilikuwa inaraniwa na clubs. Ndio science club wakirun canteen saa hii kuuza mikate, pesa wanapata ni ya kurun activities za club. Mumeshika? So every club ilikuwa inagawiwa, mwezi hii ni science, next ni drama, the other one ni hiyo. Sasa mi nikajua tukiwa ofisi wa club, ungenunua mikate 30 ni ya club, lakini pia unanunua yako kama stock. Si ati ni pesa ya mtu, ni yako, lakini umenunua ka stock yako kando. Nikaona ukiwa official club mingi unaweza uza mkate for a whole year bila kukatizwa. So nikasimama science club, nikafanywa chairman. Drama club, na mnaona hata sikai comedian, pia huko nikachaguliwa. Kwa sababu nidhamu yangu haikuwa ati laini sana, watu wa CU walikuwa wananielewa mimi, so nikaenda hiyo ingine ya CA. So nikachaguliwa clubs mara mingi. So nilikuwa na run club, mkate, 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 mi napata kitu na ya club inapata, nanunua biscuit, nauza hapo shule, ma lollipops nauza. Sasa mi tukifunga, nilikuwa natoka Kiabugi hapa. Unajua kulikuwa na majamaa wa Nairobi na Murang'a town. Nilikuwa naona sasa, yani mtu anaenda Nairobi nyumbani. Kuna classmate wangu alikuwa anaitwa Waweru. Yani anatoka Dandora D, yani Nairobi. Ndaroraga kanda icio kuma kiratu uguo mani, ngarora mundu magi aikaraga Nairobi. Sasa tulikuwa tunafunga, tunasimama stage pale. Wao wanachukua gari ya Nairobi. Na kwetu ni hapa walking distance. Nasimama hapo nagojea gari. Na juu niko na pesa, nilikuwa natengeneza pesa kushona viatu, kuuza lollipop, kuuza biscuit, kuuza mikate. Nilikuwa nasimama hapo, gari inakuja, naenda mpaka Kiriaini. Kiriaini, unapita nyumbani kwetu, unaenda mpaka Kiriaini. Nafanya shopping. Unajua my father alituaga nikiwa form 1 hapa. So nikajua mimi nimeachwa ndio kamzee ya nyumbani nikiwa form 1. So nilikuwa naenda Kiriaini nafanya shopping. Na tumefunga shule kama mwanafunzi. Naenda nyumbani na shopping. Ndi mũrutwo ndathiaga mũciĩ na shopping. Kiriaini, shopping, narudi. Now, after form 4, after hizo biashara zote, tukifunga nachoma makaa. My uncle anatoka Gaitheri, anajuana sana na secretary. Alikuwa ametuachia shamba yake, nachoma makaa hapo over holiday. From form 3 na 4 naenda Thika. My sister alikuwa na mutumba na pale Mukiriti Thika nauza mutumba. Napata school fees. Lakini haikuwa inatosha juu bado hiyo time hakukuwa na mambo ya bursary na nini. So hii shule, when I look at it, I see myself kwa kioo kwa hii shule. Na kuna kitu hii shule ilifanya which I want to announce to Mr. Muigai. Vile niliclear form 4, nikakuwa, nimemwambia hata ukifanya biashara gani, bado fees iko juu. Nikatoka na balance ya 33,000 nikiwa form 4. Mr. Waiganjo was then our principal. Akaniita nikakuwa librarian. Vile tu nimetoka form 4 na nimepata B plus. And I was the only one alipata grade ya kwenda university in our year. Akaniita, nikakuwa librarian, nilikuwa nalipwa 3000, 1500 inaenda kuclear school fees balance. 1500 napewa ya kujipaka mafuta ndigagĩũke thukuru hunyũkĩte mũno. Na that is my life kwa hii shule. And I am very, very glad that we are here now. This land tulikuwa tunaita Siberia. Ilikuwa imejaa maembe. I am so happy that Mungu ametutumia sisi ya kwamba ile tulikuwa tunaita Siberia sasa ni Technical Vocational College ambayo itakuwa university hivi karibuni.
So hata ni kama sitaongeza anything, najua every young man here ameshika some point. Kule umetoka nyumbani ni sawa, hakuna shida, hata kama your father anafanya kazi gani ama hana kazi. I am here to tell you, I am like you just a few years back, na Mungu ametusaidia sasa nasimama mbele yenu nikiwa mjumbe wa Kiharu. So I know hapa St. Paul's, hapa maengineer ni wengi sana, hapa ma MP ni wengi, mawaziri ni wengi. Even the former finance minister wa Kenya, Professor Njuguna Ndung'u, alisomea hapa. The current PS wa sports alisomea hapa. So nyinyi hamuna story ya kutuambia sijui nini. Every person at St. Paul's, you have the capacity to go to the university. All of you. So mwalimu, hata ile mini unasema ya 5 point something, hii shule hata unafaa mtu akianza kupata below C minus unamrelease anaenda shule ingine, so that we upgrade everyone here. As I look at you, hamujapitia mambo tulipitia hapa, yenu ni mzuri zaidi. So all of you, sisemi mfukuzwe shule, nasema wale wanapata C minus wanaitwa mkutano, wanaongeleshwa, wanakarabatiwa kiasi. We want all of you, all of you mpatane KU, UoN, Dedan Kimathi na the other universities. Do you believe that, ya kwamba nyinyi wote mnaweza enda university? Hata mwenye alikuwa na D last exam, do you believe you can up it up to C plus and B minus and B? I wish you all God's blessings mkiweka hii shule yetu in the national map. Wacha nirudi kwa maneno sasa yetu ya Kiharu. I am also very pleased ya kwamba hapa Kiharu, hii ward yetu ya Gaturi, all our primary schools, ndio Mr. Mugai pia alikuwa na anasema primary isikuwe tena mzuri kuliko secondary, kwa sababu primary zetu zote hapa ziko na tiles. Hii ya Kiambugi pale Gathukeini, Gaitheri, Gakorwe, Gatitu, Muringa, Kaboi, Gakuyu, Mweru, Kiamuri, Kigongo, Kimathi, Rurii, Nyakihai, Githundi, Kabwe. Shule zetu za hapa Kiharu yote ya primary hakuna sijakanyaga mimi mwenyewe, na yote iko na tiles hapa chini. The second thing, tunaanza kuweka kabro na tumeanza mashule iko ile iko karibu, Gathukeini iko, Gaitheri iko, Kaboi iko, tumeanza kuweka kabro kama vile tumeweka hapa TVET. And in the entire Kiharu tumefanya 65 projects kama hizo. Katika maneno ya masomo bora, all our day scholars in all our day schools tumefupisha ama tumepeleka school fees chini kupitia CDF ya Kiharu, na school fees ni shilingi 500 peke yake, na wanafunzi wanakula shule from Monday to Saturday, na last Friday of the month wanakula chapati. Na mimi nauliza kwa heshima, we Richard, hebu kuja hapa. Kuna mambo hatuwezi postpone sana. Tutaanza hivi kwa sababu mko wengi pia. Na juu nilisomea hapa, tutaanza na once a term mnakula chapati, na tutaanza na hii term. Once per term, sawa sawa. Kwa hiyo msianze kuitisha mingi. Unajua saa ingine tulikuwa na fujo, mzee ati wakati kwira mwalimu, tuigure mheshimiwa tauga muthenya aca. Leo ni siku gani? Wednesday. Juu inakuaga na matayarisho kidogo. Turuke hii. Na juu hii tamu ni kidogo sana, the other Friday tunyorokie na chapati hapa St. Paul's. Ama mnataka hii Friday? Hii Friday itachanganya mwalimu. Inakuaga na a lot of logistics. So, na every term mtachagua ni Friday gani, kwa sababu shule yangu siwezi sahau. Sawa sawa? Kaa chini. So, Kiharu masomo bora ndio nilikuwa nasema nikileta maneno ya chapati, is to make sure wale watoto wako kama sisi when mlikuwa mnatulea kama wazazi wetu. Na kwa sababu Mungu ametupea nafasi ya kuwa kwenye tuko sasa, tufanye juhudi. Yule mwanafunzi yeyote yako kama mimi alikuwa anaweka duka ndio apate nafuu, Tujaribu apate nafasi ya kwenda shule. And that is why tumepeleka school fees chini. Na nauliza wazazi vile Mheshimiwa Gathewa Njeri amesema, tafadhali mwana ũcio niwe within a very short time nĩguo ũtonga ũrĩa Ngai akũhete ũngĩcenjia maũndũ maku mothe, nginya title, nginya